Niongee? Niongee? Naam, assalamu alaikum, naitwa Furaha Mimosa. Ni siku nyingine mtazamaji wa JNR Mtita TV ambapo tunakuja kuwapokea wachezaji wa timu ya taifa, Taifa Stars, walikuwa na mchezo wao dhidi ya Uganda The Cranes kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, uwanja wa Suez Canal. Mtazamaji, ndo kama hivyo unavyoona wameshuka hapo mashujaa wetu mara baada ya ushindi wa bao 1-0, bao la Simon Happy God Msuva lilofanya mpaka sisi kutoka kifua mbele. Mtazamaji popote ulipo, nakutakia Ramadhan Karim na tuendelee kufunga tukijiandaa na sikukuu ya Pasaka pamoja na Eid al-Fitri. Sisi ni JNR Mtita TV, tunapatikana Instagram, Facebook, TikTok na kila sehemu, tufuatilie hivyo JNR Mtita TV. Mbele yako ndo kama hivyo unavyoona wachezaji wa Taifa Stars akiwemo Haji Mnoga, Kibwana Shomari naye akiwemo hapo kama unavyomwona, Metacha Boniface Mnata, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mudathiri Yahya. Hili ndo kikosi cha kwanza au kundi la kwanza ambalo likishuka pamoja kwa ajili ya kurudi. Mchezo ulikuwa kati ya Simba, kumradhi, mchezo ulikuwa kati ya Taifa Stars pamoja na Uganda the Cranes. Bakari Nondo Mwamnyeto team captain wa Yanga, Metacha Mnata. Ili ndo jopo la kwanza kabisa la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wachezaji hao wakirudi, mtazamaji, kutoka Ismailia Misri, ambapo walicheza mchezo wao dhidi ya Uganda. Mudathir Yahya pia akiwemo pamoja na wachezaji mbalimbali. Mtazamaji, ngoja tuendelee kufuatilia tuone kama ataongea chochote. Bwana Shomari. Na mtazamaji,
Tanzania katika senior timu umejisikiaje, lakini pia alama tatu umezipata ugenini?
Nimejisikia furaha, nimejisikia ni moja ya ndoto yangu kwa sababu kikubwa ni kuzidisha tu bidii na kuweza kusaidia taifa langu kwa sababu bado taifa linanidai kwa muda mrefu.
Mnarejea sasa kwa mchezo dhidi ya Uganda mkiwa hapa nyumbani, matarajio yako ni nini hasa kama mchezaji ambaye una hari bado na nguvu za kuipambania timu yako?
Kwa kweli mechi ni muhimu kwetu. Na unaona kwamba mechi ni muhimu, kwa hiyo tuombee dua na sisi tutapambana kuweza kusaidia taifa letu kupata matokeo mazuri inshallah.
Ibra, tuambie siri ya wewe kuwa bora kwenye mchezo wa jana. Umeitwa mara ya kwanza kwenye kikosi lakini umefanya vizuri na watu wamekubali kazi.
Kikubwa ni kujitoa kwa sababu kuna wakati kipaji chako hakiwezi kutusaidia kama huwezi kujitoa, huwezi kujitolea kwa taifa, huwezi kujitolea kwa klabu. Kwa hiyo kikubwa ni kujitoa, kuongeza na jitihada na utulivu, pia na kuwa na heshima au kuwa na respect unapokuwa uwanjani, nje ya mazoezi. Hivyo labda ni vitu kama hivyo ambavyo vya kuzingatia.
Funzo gani umeondoka nalo kwenye ule mchezo wa jana?
Nimeondoka na mafunzo mingi, lakini kwa moja tu, kikubwa uwe na ustahimilivu kwa sababu unakutana na wachezaji wakubwa na wewe mwenyewe unataka uwe mkubwa. Kwa hiyo uwe na ustahimilivu kwa changamoto zote ambazo unakutana nazo uwanjani.
Nini unawaahidi mashabiki wa Taifa Stars kuelekea mchezo wa marudiano pale katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 28?
Na ahidi wajitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni taifa lao na sisi tupo kwa ajili kwa kulipambania taifa hili na kuhakikisha tunafuzu tena AFCON kwa mara nyingine. Asante sana.
Fanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine la tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.